Wa West TV.
Bana, siku nyingine tena tumemtembelea 64GB tupate kujua mengi yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, lakini kuna ishu inaendelea, ishu ya usajili, dirisha la usajili. Tunaona nchi mbalimbali barani Afrika zimefungua. Hiyo ni kutokana na ratiba msimu huu kubadilika. Kama tunavyoona michuano ya klabu bingwa barani Afrika imewahi, kwa hiyo nchi nyingine zimewahi pia kufungua madirisha ya usajili, lakini Tanzania tunaona TFF wamekaa kimya kabisa juu ya ishu ya usajili, kwa sababu tunaona dirisha wamekomalia kuja kufunguliwa mpaka mwezi wa 12. 64GB huyu hapa, madini yamejaa kichwani, atueleze yeye juu ya hili ana mtazamo gani bwana 64GB.
Bwana, tunashukuru Mungu, ni siku nyingine tena. Leo ni siku ya Jumapili, siku tulivu. Ni siku ambayo wanasimba tunaelekea kusahau machungu alofanya nini, machungu alotukuta, lakini kikubwa inachotakiwa sasa hivi ni kufokasi kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 25. Kama tunavyoona madirisha mengi yamefunguliwa barani Afrika, nchi nyingi washafungua madirisha yao kutokana na kalenda ya kafu, sawa kwamba mwaka huu mashindano yanafanya nini, yanawahi, sawa, haya makundi. Kwa hiyo dirisha letu nao lilipaswa TFF watufungulie dirisha ili tuangalie, kwa sababu vilabu vyote vishacheza na tunashajua mapungufu yetu. Sehemu inayotakiwa tuongeze nguvu, tuongeze nguvu, sehemu inayotakiwa kuimarishwa imarishwe, ili kuelekea kwenye kuitetea nchi yetu. Sasa kama unavyoona, ni kwa mara ya kwanza timu zetu zote mbili, yani Yanga na Simba, zote zimeingia makundi kwa mara ya kwanza, na ni nchi takriban nne tu miongoni mwa nchi zote zilizoingiza timu makundi, zilizoingiza timu mbili. Morocco wameingiza timu mbili, sawa Morocco wameingiza timu moja, nadhani ni Wydad tu. Ukienda Egypt wameingiza timu mbili, Piramidi pamoja na National Al Ahly. Ukija Tanzania tumeingiza Simba, tumeingiza na nani? Na Yanga. Sasa timu zetu mpaka sasa hivi dirisha la kafu nadhani liko wazi. Dirisha la kafu pindi mtakapofuzu tukuingia makundi, huwa wanaruhusu kuongeza wachezaji takriban kuanzia wachezaji wawili mpaka watatu ili uweze kuongeza nguvu kuelekea kwenye makundi. Lakini kikubwa mpaka sasa hivi, sawa, na ni dirisha la nchi yetu TFF bado hajafanya nini, halijafunguliwa, kwa sababu kwa kawaida huwa linafunguliwaga tarehe za mwezi wa 12, lakini mpaka sasa hivi hatujajua sawa kwa sababu gani wanashindwa kutufungulia dirisha ili tuweze kuongeza nguvu katika maeneo mbalimbali ambayo yana matatizo katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga ambavyo bado viko katika mashindano ya nini, mashindano ya kimataifa. Lakini all in all tunawaomba viongozi sawa waishinikize TFF, na TFF kama wanatusikia nao vile vile waweze kufungulia nini, waweze kufungulia dirisha ili tuweze kufanya sajili za kuongeza nguvu. Kwa mfano kwa upande wetu sisi wa Simba, sawa, tupate striker mwingine pale mrefu, sawa, ambaye atakuja kusaidiana na Baleke pamoja na nani, na John Bocco mwenye uwezo mkubwa, sawa, kwa sababu mifumo ya mpira ya kucheza klabu bingwa lazima uwe na mastreka warefu ambao wanaweza wakafunga magoli ya vichwa, ambao wanaweza wakaruka juu na mabeki wa timu pinzani ili kuwahalasi. Kwa hiyo upande wa mbele pale lazima tupate striker mmoja ambaye ni mrefu, sawa, style za kina kama design ya kina Manzuki, sawa, au style ya kina John Bocco, sawa. Kwa hiyo John Bocco aongezewe nini? Aongezewe nguvu pamoja na nani, na Jean Baleke. Vile vile upande wa midfield, sawa, ikiwezekana tupate tena mmoja ili wawe wanne, sawa, ili wawe wanne waweze kusaidiana, kwa sababu mechi hizi ni nyingi, mechi hizi ni kubwa, sawa, ili waweze kufanya nini, kusaidiana kulisongeza jahazi letu nini, jahazi letu mbele. Na upande wa hapa nyuma vile vile ikiwezekana, sawa, upande wa kulia, upande wa kushoto tupate mtu ambaye anaweza kasaidiana nani, na Chabalala, kwa sababu upande wa kulia Israel Mwenda yupo, Duchu yupo, lakini upande wa kushoto mtu anatumia mguu wa kushoto, tupate tena mtu mwingine mmoja ambaye anaweza akasaidiana nani, na Chabalala. Na upande wa klabu ya Yanga, mtani wetu, kwa sababu ni mwenzetu kwenye mashindano ya kimataifa, anatakiwa ampate striker, sawa, striker mfungaji, mtu ambaye atakuwa na commitment. Kwa upande wa Yanga wanatakiwa wapate striker kwa sababu ameletwa Hafiz Konkoni kuja kuziba pengo la Kalala Fiston Mayele, sawa, lakini anaonekana kabisa hajaweza kufiti, sawa, katika ile namba. Umeelewa bwana, matokeo yake anatumika Mzinze. Mzinze ni kijana mdogo, sawa, ni mchezaji mzuri, umeelewa bwana, lakini alitakiwa awepo mtu ambaye Mzinze atajifunza kupitia yeye, umeelewa bwana. Kwa hiyo apatikane striker mmoja pale anaweza akafanya nini, akaongeza nguvu kwa upande wa Yanga.
Vile vile wampate namba 6 mwingine, sawa, ambaye mwenye uzoefu mkubwa wa kucheza mashindano ya kimataifa pindi Khalid Aucho anapokosekana, sawa, basi aweze kuziba gepo la nani? La Khalid Aucho. Na hili lishajitokeza kwa msimu wa mwaka jana, alikosa fainali, sawa, na Usma hapa mechi ya kwanza, na pengo lilionekana, sawa, likashindwa kufanya nini? Likashindwa kuzibwa. Lakini all in all, kikubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba, sawa, mashabiki wa Simba tuondokane na miamko inayoendelea. Kuna baadhi ya mashabiki wanaonekana kama wanatumiwa, sawa, na upande wa pili, na wanatumiwa na baadhi ya viongozi waliotoka huko nyuma Simba, umeelewa eh? Wanatumika ili kushinikiza ili Mangungu apate kutoka madarakani au Try Again apate kutoka madarakani. Lakini all in all, hii sio solution ya kuiweka timu yetu sawa. Solution hapa tusiangalie dabi, dabi ishapita. Na nishazungumza mara ya kwanza, jamani, tuachaneni na dabi, tuweze kufocus kwa hichi kinachoendelea mbele. Tumeshindwa kufocus mechi ya Namungo, matokeo yake unaona tunaenda kupaa nini? Tunaenda kutoa sare. Na sasa hivi tunaelekea, zimebakia siku 12, takriban 12 kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa ambayo ni group stage. Tunaenda kuanza mechi yetu tarehe 25 na ASEC Mimosas siku ya Jumamosi saa 10. Kwa hiyo moja kwa moja wote mashabiki pamoja na wanachama tufokasi kwenye hii mechi kuliko kufokasi kwenda kuiharibu klabu yetu, kung'ang'ania tu uongozi ujiuzuru, uongozi ujiuzuru. Wewe unataka kutoa huu uongozi uliokuwepo madarakani. Ni kina nani unaotaka kuwaleta na unajua wana maslahi gani na hii klabu mpaka wanataka kufanya hivyo? Mangungu ashafanya mengi. Timu unapoizungumzia Simba imecheza robo finali 4. Sawa eh? Yaani 3 za klabu bingwa, moja ya shirikisho, na timu mpaka sasa hivi imefuzu makundi. Mangungu amehusika vikubwa. Mwenyekiti ni huyu huyu Mangungu. Simba inacheza African Football League. Sawa, ni huyu huyu Mangungu, ni huyu huyu Try Again. Hao waliokuwepo nyuma huko walifanya nini? Sawa eh? Kipindi cha uongozi wao walipeleka timu wapi? Tulikuwa tunashindwa hata kuingia hata makundi. Umeelewa bwana? Na viongozi walikuwa hao hao ambao wanaotaka sasa hivi uongozi huu utoke waingie wao. Walishindwa kufanya hivi, lakini uongozi huu umetupeleka robo finali 3. Robo finali ya kwanza tumecheza na TP Englebert Mazembe, robo finali ya pili tumecheza na Kaizer Chiefs, robo finali ya tatu tumecheza na Wydad Casablanca kwa ushindani, na robo finali ya shirikisho tumecheza na Orlando Pirates. Uongozi ni huu. Sasa wewe ndugu yangu unahitaji sawa kuondoa huu uongozi ulete uongozi mwingine. Sawa eh? Ni kiongozi gani mpya utakaomleta ambaye hajawahi kukaa Simba? Najiulize wewe mwenyewe alifanya nini? Na sisi wasemaji wadogo wadogo, sawa eh? Kwenye matawi yetu, sawa, baada tutumike sawa katika kuweka sawa uongozi, sawa, ili uweze kutuletea kocha mwingine bora. Tunajua sasa hivi kocha hatuna. Uache uongozi utulie, ututafutie kocha aliyekuwa bora, sawa eh? Ili tuweze kushindana katika mashindano ya kimataifa, uweze kutufanyia sajili, sawa eh? Zingine ambazo zitakuja kuziba mapengo kwenye dirisha dogo. Lakini sisi ndio tunakuwa miongoni vya kuvuruga uongozi. Uongozi hautulii, unazidi kufanya nini? Unazidi kuvurugwa, matokeo yake unashindwa kufokasi kwenye kuirekebisha timu. Sawa, unafokasi katika masuala yetu tunayoongea kwenye mitandao, tunayoongea kwenye vyombo vya habari, lakini sio sawa. Sawa, mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu, yani tunashindwa kuituliza timu. Haya, tumetoka mbali zaidi, tumeingia mpaka kwa wachezaji sasa hivi. Tumeingia kwa kocha, kocha ameondolewa. Tumekuja kwa wachezaji sasa hivi. Haya, wachezaji waondolewe. Dirisha dogo hili utapata mchezaji wapi, mchezaji gani bora kwenye klabu ipi? Na majina wachezaji wengi majina yashaenda nini? Yashaenda kafu. Utapata mchezaji wapi sasa hivi wa kuziba mapengo? Mtu kama Chama utapata wapi sasa hivi mchezaji kama Chama kwa dirisha hili? Mtu kama Inonga utapata wapi mchezaji kama Inonga? Mchezaji kama Moses Phiri au Baleke utapata wapi mchezaji kama Moses Phiri au Baleke? Kwa hiyo moja kwa moja mnaona kabisa tunawavuruga wachezaji, sawa, tunawatoa mchezoni. Kwa hiyo moja kwa moja tuwaachie wachezaji wetu watulie, sisi tutumike katika kuwapa hamasa wachezaji waone kile kitu kilichowatokea ni kitu cha kawaida. Mimi naamini kabisa hata wachezaji wameumia. Umemwona Chabalala alivyokuwa anamwaga machozi, umemwona Shomari Kapombe alivyokuwa anamwaga machozi. Hizi ni propaganda tu ambazo zinaenea, sawa eh? Ni propaganda, unaambiwa eti wachezaji wako wazee. Eti Shomari Kapombe mzee au Chabalala mzee. Al Malu ana umri wa miaka mingapi? Mohamed Gabali ana umri wa miaka mingapi? Mohamed Shatifu ana umri wa miaka mingapi? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa hizi ni propaganda ambazo zinafanya nini? Zinazoendelea. Kwa hiyo tuachane na hizi propaganda, tuiweke sawa timu yetu. Na mashabiki wenzangu, unapoingia kwenye mtandao au kwenye media yoyote, kwenye YouTube, angalia wasemaji ambao wanaongea vitu vya kimsingi. Usiangalie Wasemaji wanaongea vitu ambavyo vinaivuruga timu yetu, vinazidi kuipeleka timu yetu katika hali mbaya. Hawa watu wananunuliwa sasa hivi, watu wana njaa, maisha ni magumu, wanapewa 100,000, 200,000, lakini all in all, wewe uisaidii timu, wewe uiweki brand yako vizuri, ndio unazidi kuivuruga brand yako kwa ajili ya kitu kidogo tu. 100,000 ni kitu gani au 200,000 ni kitu gani? Utaitumia itaisha, lakini mwisho wa siku unaipoteza furaha ambayo inaweza ikakusababisha wewe ukaishi maisha mazuri, ukaishi maisha matamu, sawa eh? Ambayo hayana bughudha aina yoyote. Lakini all in all, mimi nawaasa mashabiki wenzangu tutulie, tutulize uongozi wetu ili uweze kutuletea mafanikio katika klabu yetu. All in all, mimi sina mengi. Mimi ni GB64 official underscore GB64 ndo Instagram yangu. Thanks a lot.
Bwana, shukrani sana 64GB.
Asante sana.